Na hivi ndivyo ambavyo kocha mpya wa Young Africans alivyowasili Dar es Salaam, Tanzania, akitokea Algeria. Coach mpya wa Young Africans, hivi ndivyo ambavyo alivyowasili na kukutana na si mwingine huyu ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans. Naam. Huyu si mwingine ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika akiwa na kocha mkuu mpya wa kikosi cha Young Africans, si mwingine ni Miloud Hamdi akiwa na gari yake hii ambayo iko of course iko full nondo na kila kitu kiko vizuri. Unaona jinsi gani ambavyo coach yuko vizuri, coach yuko vyema kabisa. Of course tunazungumza moja kati ya makocha ambao una uwezo mkubwa wa kufundisha mpira. Tunazungumza na moja kati ya makocha ambao uwezo wake ni mkubwa kweli kweli. Naam, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Of course kocha huyu anapanda katika gari hii. Ni gari aina gani? We don't know, lakini ni kibegi ambacho hakiachwi. Hiki kibegi cha kocha wetu bwana, hiki ni kibegi ambacho hakiachwi kabisa. Asijui ni kwa sababu gani. Naam, ni kocha huyo wa kocha mpya wa Young Africans Hamdi Miloud, of course akiwa katika ardhi ya Dar es Salaam Tanzania, akiwa katika ardhi hii tukufu, akiwa katika ardhi ambayo kila kitu kinaonekana kuwa vizuri, kila kitu kinaonekana kuwa vyema kabisa, hapana shaka. Tunafahamu vizuri juu ya namna ambavyo alisaidia USM Alger kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya CAF Champions League 2015 2016. Historia hiyo ameandika. Ni mmoja kati wa makocha ambao wanaifahamu vizuri historia ya kikosi, historia ya soka la Afrika na ni muumini pia wa soka la Afrika. Of course ni kocha mzuri. Hapa ni ofisini na ni ofisi ya Young Africans. Tunazungumzia hii ni ofisi ya Young Africans. Na unachokiona hapo ni moja kati ya TV kubwa liko hapo, TV kubwa ipo hapo. Kocha pia anatafuta mazingira mazuri ya kuweza kukaa na anaamua kukaa chini. Of course ni wakati nzuri. Huyo ni CEO wa Young Africans, Andre Mtine akiwa na kikosi cha Young Africans. Moja kati